Ndo kama nilivyokuambia, unanisikia kwanza? So wanasemaga pesa zina kelele. Sasa mimi nimefanikiwa kuwa nazo, lakini mtu hawezi jua. Alafu mimi sipendi sana michejo ya hela. Na ndio maana na hela lakini nimetulia. Unajua vijana wengi wanashindwa kuwa na hela kwa sababu ya kelele.
Kweli.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Kwa hiyo huku kote unapajua?
Sio napajua huku kote napamiliki. Yaani sio napajua, hili yote eneo langu. Kuanzia kule huku kote viwanja nimewauzia mimi.
Okay.
Mimi kwenye hela bwana nazo nyingi sana. Ndio maana nimekwambia wewe kuwa na amani. Si umeona huo mwili wako na mpango mwakani uwe na mili kama hiyo mitatu.
Jamani.
Utakula sana hela zangu.
Unanipenda kiasi hicho?
Nimekwambiaje, mimi moyo wangu saizi uko kwako. Kwa hiyo wewe kuwa na amani na ishu ya hela. Kwanza mwanaume bila hela wewe ni takataka. Unakuweje mwanaume una hela?
Kwa kweli.
Usipapite ni hapa.
Ah, ndo hapa.
Usipapite ni hapa.
Okay.
Usiogope.
Sawa.
Ngoja nikusaidie kidogo. Vipi, mbona una wasiwasi?
Hamna wala hata sina wasiwasi.
Najua kinachokutisha, unasikia? Usije ukaanza kuona hapa huyu bilionea gani tena anakaa nyumba ya kupanga. Nisikilize, sawa? Hapa nimepangisha watu, alafu mimi nimeamua kuchukua kachumba. Unajua ukiwa mwenye nyumba afu unakaa karibu na nyumba zako, kidogo unakuwa makini.
Kwa hiyo sasa hapa kwako ni wapi? Chumba chako kiko wapi?
Njoo, njoo, njoo.
Unasema.
Naishiwa pawa. Pawa, pawa.
Odula. Mara moja sana.
Eh?
Kwa maana
Na ukishanionaga na watu na wewe unakuwa na story vipi?
wewe kwani vipi? Hujalipa kodi?
Sio wewe, kwa nini?
Ah, wewe hujalipa?
Sijalipa kwa nini?
Unajua achezee huyu. Wewe huyo sio wa kunyea, yani huyo akikanyaga hapa ujue kuna mtu anataka kufukuzwa au anabadilisha mpangaji, ndio mwenye hii nyumba. Nyumba hii. Eh. Madam Boss ndio huyo sasa. Hapo unamchezea unakuja unaimba naye power. Shikamoo mama.
Hivi ina maana humu ndani mnashindwa kufanya mazingira yawe masafi? Kwa nini mnafanya hivyo?
Ah, mama, si upande wangu unauona kabisa huko clean, clean and forward, eight forward.
Yaani mnafanya nyumba kama sijui kitu gani jamani, ah?
Ah, upande huo sio wa kwangu, ni upande wa huyo kijana.
Dalali. Sio chumba sebule choo, nimekuambia chumba choo. Kilikuwa nini ita boda? Ah.
Power, power, naishiwa power.
Nini mbona unabasha kweli?
Una uhakika mume wako kasafiri?
Ushaanza ila ujiachie
Sikia kabisa harufu ya mwanaume humu.
Mwanangu kasafiri
Nisije nikajichanganya hapa afu nikaja kuna nini?
Hakuna lolote.
Save yourself, oh, again.
I like it.
Hold up. Wait a minute.
Fungua.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus.
Fungua.
Blood of Jesus. Blood of Jesus. See my head, they go inside this place.
Fungua.
God have mercy upon us.
Vipi, mbona unachelewa? Nimekumisi baby.
Mbona ghafla hivi? Sikuwa unasafiri wewe?
Semina imewahi kuisha bana.
Eh?
Semina imewahi kuisha.
Mama, ungepiga hata simu basi hata nikuandalie chochote kitu hapa.
Hamna bwana, nataka nikusurprise. Vipi, hutaki surprise?
Karibu.
Wewe. Ehe, umejileta mwenyewe. Usininyamazishe wakati nilikuwa nakudai na kutafuta kila sehemu umeniblock. Nigie hela yangu. Ni ule utanipa hela yangu. Haki ya mama utanipa hela yangu. Utoki. Walai nakwambia hivi. Wewe unaona mimi wakunyea, utatoa hela yangu.
Nisikiliza basi kwanza.
Wewe laki miezi 6. Laki wewe akudaiwa laki miezi 6. Nitulie nini? Ungekuwa unajua mambo ya kutulia wewe usingeniletea hela yangu. Ah, nimekwambia leta hela yangu. Ah, leta kudadadei. Sogea huku.
Sawa, lakini tumefumaniwa.
Ukufumaniwa? Mimi kwenye hela yangu, kwenye hela yangu, kwenye hela yangu hamna mambo ya kufumaniwa. Kwenye hela yangu mtu, yani vyovyote. Mimi hela yangu huwezi kuniletea mambo ya kufumaniwa. Mimi unajua natafuta hela kwa uchungu. Ni hela yangu. Unanipa hela yangu unipi?
Nakulipa sio hapa.
Simu. Lete, yani utatoa.
Nisikilize basi. Yuko mume wake. Tutakufa.
We mume, mimi mume sijali mambo ya mume kwenye hela yangu.
Tutakufa kwa sababu ya
Hata nife. Mimi yani vi bora waniue lakini mtu aniletee hela yangu. Acha tufumaniwe. Ngoja nilipe kwanza huku tunafumaniwa. Ndiye hela yangu.
nakulipa sio hapa.
Eh?
Nakulipa.
Ah, nije hela yangu.
Mimi kukudhulumu.
Kwa yani kwanza nije hela yangu. Unatembea na demu wangu afu bado na hela yangu bado umekaa nayo.
Ndani kuna nini mule? Kuna makelele mule.
Makelele tena, nimeacha maji.
Ya, ufunge bwana.
Wewe umenicha. Kumbe wewe kujielewa vipi wewe?
Kwani yaani nisamehe na kazi mnajua
Sasa yani mimi niache kumdai huyu kwa sababu ya mume wako katoka kaka. Wewe usininyamazie kwenye hela yangu. Nigie hela yangu.
nani hapana, niwafiche huko basi.
Ah, nipe. Nipe hela, basi nimlipie. Umeficha umeficha. Yaani wewe kwanza
Taratibu, ongea taratibu, punguzeni sauti.
Wewe hakutembea na mshikaji wangu.
Haya sio ya kuongea sasa, mtaongea kwa nini msigombane huko nje?
Chafu yangu
Hata tunajua kabisa
sawa.
anadai hela yake, najua nitamlipa lini. Wewe kutembea naye.
Mimi kwanza nikushukuru kwa kuniletea huyu mtu. Maana nimemsaka kweli yani.
Mshikaji
Kutembea vipi? Sisi
wangu anadai, najua nitamlipa lini.
kwanza ni sauti, punguze sauti.
Lini?
Unajua hapa tuko ila
mwanangu toa hela yangu. Ah, basi nimuiteni wewe, muite huyo mume wako. Muiteni mume wenu sasa mlipe hela yangu.
sasa aisee, yaani najuta, kwani unadai wewe unamdai shilingi ngapi?
Laki mtu miezi 6 unakomaa na laki. Ah, kama unamlipia sawa.
Fadhali. Yaani mfadhali umetoa kelele. Na mimi ninachokwambia hapa, nimekusamehe kwa kutembea na mwanangu.
Hapo sawa. Wewe haya, wewe kwa nini unatembea na demu wangu?
Kwa nini unatembea na mshikaji wangu?
Sasa sina kwa nini achana leo mtagombania nje jamani, mtaniharibia, mtaniharibia.
Nakuuliza wewe. Ah, kwa nini atembee na wewe? Kwa nini unatembea na demu wangu?
Kwa nini unatembea? Kwa nini unatembea na mshikaji?
Mimi nakuuliza kwa nini unatembea na demu wangu?
Unatembeaje na mshikaji?
Wewe mwanangu ushanizoea sasa.
Awe na mimi unatembea na mshikaji.
Maana hela umesharudisha lakini
Bwana tufumaniwe tu.